Shemu.
Sehemu.
Mambo vipi?
Poa poa, sio.
Vipi huku ulipotoka? Kwema lakini?
Huko kwema ndio kushina zangu kangwa kangwa aka. Naenda zangu nyumbani.
Unaenda zako nyumbani. Sawa, haina shida.
Shemu, umepata taarifa yoyote?
Taarifa sijapata kiukweli.
Shemu.
Haki ya Mungu tena. Je, kuna lolote niambie?
Shemu.
Kweli kabisa Shemu, nakwambia sijasikia. Niambie basi.
Ana kusubiri huko nyumbani.
Kweli? Na mimi nilizipata. Nilikuwa nakusikiliza. Mimi nimezipata kiukweli. Ila mwambie nitakuja.
Haya. Haya bana.
Basi mwambie na
Haya.
Shemu. Nakuangalia angalia tu.
Haya bana.
Baadaye.
Hivi kilichokufanya mpaka unajinamia na mimi unajifanya tia huruma hapa wakati makosa yako mwenyewe. Ulete mtoto anazurura wewe mitaani. Eti.
Akirudi leo kaa naye chini mtoto wako umseme, umkanye. Sitaki kunitupia tupia lawama mimi. Sitaki.
Mimi najua mtoto wa kike wake mama. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachoomba akirudi kaa naye chini uzungumze naye mwanao, sitaki lawama.
Baba wewe nimeshakuzoea eh? Nyi hapo. Mtoto wa kike wa kwake mama. Kila siku lawama tu kwa mama, kila siku lawama tu kwa mama. Sitaki kunitupia lawama. Kaa naye chini mtoto wako umseme.
Sawa. Ila ninavyofahamu mimi watoto wa kike wengi wapewe malezi mazuri kutoka kwa mama, amwharibu au amfuate maadili mema kutoka kwa mama. Kwa hiyo sitaki lawama, sawa?
Kwa hiyo mimi ndo ninayemharibu mwanao.
Aswa
Nimeshakwambia kuanzia leo sitoshughulika chochote kwa mtoto wako. Kaa naye chini mwenyewe mwanao, umseme, umkanye. Yaani sitoshughulika chochote kwa mtoto wako.
wewe subiri, ngoja aje leo.
Aje tu kwanza mtoto mama mimi nimeshachoka.
Mtanipa lawama. Singepasua mtoto wa mtu hapa ngaja kupata shida hapa.
Pinki,
Abe,
nilipopata ujumbe wako, yani nimeamua nitoke mbio spidi kwa ajili yako. Hebu niambie, una jambo gani zuri unataka kuniambia siku ya leo?
sina jambo lolote zaidi, nimekumisi tu nikaona nikuite.
Hata mimi nimekumisi sana. Unajua imepita takribani siku kadhaa hapa tu.
Umeanza jana tu.
Kumbe ilikuwa jana tu ile.
Ndio.
Lakini unajua nini babe? Siku moja ni kama miaka miwili unajua katika mapenzi.
Hiyo ya kwako wewe.
Kweli? Basi ndio hivyo. Unajua nini? Yaani nakupenda, nakupenda kupita maelezo.
Nakupenda pia.
Eti yani more than moyo. Yani jamani. Hebu niambie nikuandalie zawadi gani?
Unachokipenda wewe na mimi nakipenda.
Kweli? Ni kwanza hilo nashukuru. Hebu fumba macho kwanza. Jamani. Pinki wewe mzuri jamani. Kwanza hicho kipini chako hicho.
Asante. Wewe tena wewe.
Ai!
Lakini mimi leo nawahi.
No.
Kwa sababu kule nyumbani sijaaga, nimetoka tu.
Kweli? Kwa hiyo nataka kusema mama leo yupo nyumbani.
Ndio, na nimwacha anafagia.
Basi sawa.
Nisindikize.
Haina shida, ngoja nikusindikize.
Aje? Kuhusu binti yangu nikwambiaje wewe kijana? Kijana kwa nini usikii? Eh? Au hujapata habari zangu kijana? Nimekwambiaje habari ya kumfuatilia binti yangu uache, sawa? Habari ya kumfuatilia binti yangu uache, sawa? Maana naona hutaki kusikia. Mtaani hapo utanichukia kwa ajili yako, sawa? Utanifunga wewe kijana, nimekwambia, sawa? Habari ya kufuatilia binti yangu uache, sawa? Acha kabisa hizo habari. Utanifunga wewe kijana, familia yako itanipa lawama, sawa? Haya, potea. Potea. Lakini wewe kijana wewe, wewe kijana wewe. Nakwambia kijana utanifunga wewe. Shauri yako.
Shikamoo.
Kauza upate hela. Wewe unatoka wapi sasa hivi? Nakuuliza unatoka wapi Piki?
Natoka kule kwa rafiki yangu.
Hivyo mtoto kwa nini unisikii mimi? Kwa nini unielewi? Unanifanya mimi chizi eh? Au mtoto mwenzio? Tumelingana, si ndio? Wewe unataka nini?
Hapana mama.
Niongee vipi ili unielewe mtoto wewe? Kwa nini unanidhalilisha mtaani hapa Pinki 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 Pinki? Pinki ndo nani? Watu wameona orange nini pinki? Hivyo unajiona mzuri sana eh? Au kinachokushangi yaani mtoto wewe unanipa adhabu mama yako. Au nikupe siri ya ndani ili unielewe, si ndio?
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamee mimi, nikusamee wewe? Utajijua mwenyewe na babako mzazi alokuzaa, sio mimi. Eti mama nisamee.
Mama, naomba niombe msamaha. Naomba niombe msamaha mama.
Hebu nendaga huko, puuzi mkubwa wewe. Nisamee mama.
Mama, naomba niombe msamaha kwa baba. Mama.
Mdogo wangu,
Abe dada.
Milo yuko wapi leo? Mbona sijamuona?
Kamilo. Kamilo. Nilikuwepo naye hapa dada. Sema kuna ujumbe nilimletea. Kausoma tu kidogo, kaondoka hata kuniaga hajaniaga. Sijui kaelekea wapi.
Huo ujumbe umetoka kwa nani?
Huo ujumbe nimekabidhiwa hapo njiani na rafiki yake Pinki. Kaniambia umpelekee kaka yako unamhusu yeye. Sasa sijajua kaka kaelekea wapi. Maana tukanyanyuka kuondoka bila hata kuniaga.
Alafu sasa hivi kaka yako sio ana shida gani?
Sasa hata ana matatizo gani dada?
Maana mimi simuelewi, hayuko sawa.
Anatoka bila kuaga sasa hivi. Sijui hata ana shida gani, kitu gani kinachomsibu mwenzetu.
Basi wewe ninachokuomba mdogo wangu, akirudi kaa naye chini kaka yako, labda wewe atakuelewa au atakusikiliza. Mimi hanisikilizi, si kwa sababu umri tunafanana au mimi nimemzidi, lakini ndio hivyo.
Nitamwambia.
Kwa hiyo kaa naye, ongea naye, akueleze kama ana shida yoyote.
Akirudi nitamwambia, nitajaribu kuongea naye. Sasa hivi
Salamu yenu haina muhimu sana kwangu. Nimekuja kwa jambo hili moja. Mwambieni ndugu yenu aache kumsumbua binti yangu.
binti yako gani wewe?
Amtaelewa tu, ila akija mfikishieni ujumbe. Tusije kuonana wabaya, sisi ni majirani. Sawa? Nitakalomkuta asije akanilaumu na nyinyi msije mkanilaumu pia. Sawa?
Hey.
Mbona
Makubwa ya leo.
na mlango ndo kafunga, asimla huu.
Dada, mbona unaongea ongea peke yako vipi?
Naongea peke yangu, mdogo wako kafunga mlango.
Kaondoka, sijui kaenda kuzuhulia wapi. Nimetoka tu mara moja kwenda dukani narudi ndio hivi.
Dada chai nauma ujue. Kuna ugali?
Ugali napita na nini? Wakati mlango umefungwa kila kitu kipo ndani.
Kwa hiyo funguo tatu zote kaondoka nazo.
Kaondoka na moja, mbili tumeacha ndani.
Sasa tena.
Ndio hivyo. Haya, vipi kwa utoka?
Ah, huko amani kabisa. Nimetoka Chaboko hapo kunyosha nyosha miguu. Chaboko si unapajua?
Una balaa kweli, mimi sipojua Chaboko.
Bah, ndio hivyo.
Sasa nisikilize. Mzee Kanga kaja.
Mzee Kanga tena kaja nyumbani?
Huyo huyo. Kaja kulalamika hapa kuhusu binti yake. Achana na binti yake, usimsumbue binti yake. Unamfatafata binti yake hataki. Kaja kutoa onyo hapa. Atakacho kufanya, kitakacho kukuta wewe, usilaumu mtu.
Sasa mzee Kanga, mimi na binti yake wapi na wapi? Kwa nini mzee mimi ananifuatilia hivi?
Mbona hajafuatilia jirani kaja kukufuata wewe hapa?
Dada, unajua usichokijua kiukweli, Huu ni upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo upepo umeniangukia mimi.
Pepo wa kisulisuli. Sasa nisikilize. Hilo jambo liwepo, jambo lisiwepo. Naomba uachane na mtoto wa watu. Sijui unanielewa? Muache binti yake, usimfuatefuate, usimsumbue.
Sawa.
Atakacho kufanya Mungu mwenyewe ndo anajua. Na wazee wa mtaani hao waogope. Naomba unisikilize mdogo wangu, achana na mtoto wa watu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Yasije akaja matatizo tena hapa mengine. Achana na mtoto wa watu.
Nimekuelewa, usijali.
Basi sawa, kama umenielewa nashukuru.
Kina wazee wengine hao bwana.
Mimi nishakufikishia ujumbe, naomba utulie. Awe anakusingizia, awe anasema kweli. Nachokuomba mimi kama dada yako, naomba uachane na hizo habari. Sasa nakwambiaje? Wewe cheka tu kwa mimi, lakini nakwambiaje? Achana na mtoto wa watu. Usilete balaa hapa nyumbani. Achana na mtoto wa watu na kusihi.
Sawa, mimi nimekuelewa dada.
Umeelewa? Basi sawa.
Siku mzima eti.
Haya bibi wewe. Vipi? Baba akafanyaje? Baba akafanyaje? Hebu toka nje kwanza. Baba akafanyaje? Baba akafanyaje? Mbona uongei kwani bubu?
Kule kule.
Kule kumefanyaje sasa? Baba kafanyaje? Kwani wewe uongei wewe bubu?
Hivi unamtafuta nini mtoto?
Eh?
Unamtafuta nini mtoto?
Jamani.
Mbona hutaki kusikia mtoto?
Hebu sogea huko bwana wewe.
Mbona hutaki kusikia?
Sogea huko.
Mbona hutaki kusikia?
Hebu sogea huko.
Unatafuta nini mtoto? Mbona hutaki kusikia?
Nenda kapigwe huko bwana. Kwani mume wangu vipi?
Huyu anakimbia kwa sababu ya upuuzi wake aliofanya, anaujua.
Sasa ndo kukimbizana kote huko, kukimbizana kote huko.
Nataka nimuadhibu.
Angeumia je?
Huyu nataka nimuadhibu kwa sababu mimi ndio baba yake. Wewe umeshindwa kumfunza.
Mimi sijakataa kama wewe sio baba yake. Sasa ndo kukimbizana kote huko. Angeumia.
Usa alifanya mkate mgumu. Sasa mimi ndio chai ya moto. Nitambiayusha. Sawa? Sasa wewe endelea kumfugafuga mwanao kwa mabaya, itakalowatokea mtahusika wote wawili, wewe na mwanao, sawa?
Jamani. Nachoka. Mbona umemkera nini baba yako?
Amenikuta kule, nilikuwa naenda kisimani, Samira kaniita pale.
Ah.
Kuna kitu alitaka kuniambia.
Yaani wewe umetumwa hapa, nenda mwenzangu, umeenda mazima na umefurahia safari kwa sababu ya kwenda kukutana na huyo milo wako eh? Kumbe mlishaongea, mlishapanga, si ndio?
Hapana.
Haja kukumuta vizuri, mpumbavu mkubwa wewe.
Mpika ugali mzuri huo. Mpaka mboga.
Asante kaka.
Lakini juzi dada katochea kufuli na mlango pale unaning'inia kidi kidi kidi.
Ndio zake huyo.
Nilienda kutembea kaka.
Naenda kutembea.
Umeenda kutembea vipi wakati mimi nimekwambia nisubiri na kuja sasa hivi nenda dukani.
Dada dukani umechelewa, na mimi nifanyeje? Na mimi nikaenda kutembea.
Kwa hiyo mimi hata nikikuta rafiki zangu nisiwasalimie.
Ana mimi naenda kuwasalimia marafiki zangu, na mimi naenda kuwasalimia.
Mimi najua nyumbani nimeacha mtu, ndio maana sikuwa na wasiwasi. Mimi mdogo wangu, kwenye ile familia ya Mzukanka unatafuta nini?
Sasa dada, huu ni muda wa kula, eh? Kama yeye mwenyewe anatoka wapi? Tule kwanza chakula kishuke, alafu tutaongea.
Sawa, huu muda wa kula, lakini unatumia mkono na mdomo. Masikio yanasikia ninachokizungumza hapa. Achana na ile familia, muache binti wa watu. Kila nikikukanya huelewi, unachokitafuta kwenye ile familia utakipata.
Sawa, mimi dadangu, mimi nimekuelewa, lakini unatambua fika jinsi gani ama kiasi gani ninavyompenda yule binti. Kila nikijaribu nashindwa, nampenda sana Pinki. Sijui kanipa nini yule mtoto. Yaani nimempenda mpaka kupitiliza yani. Kila nikijaribu kumwacha nashindwa.
Kaka, kwani hamna wanawake wengine zaidi ya yule Pinki?
Ndugu wangu, wapo, lakini nashangaa nimenasa kwa Pinki. Wapo, sio kama hamna, wapo. Alafu kingine nampenda sana yule binti. Sana tena sana.
Wazazi wake kaka washakukataa. Washakwambia hawahitaji wewe na mtoto wao. Kwa nini wewe huelewi? Unatafuta matatizo kakaangu. Ungemwacha binti wa watu.
Sawa, mimi nimeelewa. Ila kuna msemo mmoja unasema hivi, kipendacho roho hula nyama mbichi. Yaani mimi nimempenda yule binti kupita maelezo. Yaani sijui nisemeje ndugu zangu mpaka mnielewe.
Hata kama kaka umempenda sana, ndio umempenda, yani tafuta tu mwingine. Anaweza yeye baadaye akakuacha ukawa tena mwingine. Tafuta mwingine yule, achana naye kakaangu.
Jamani, lakini mnajua mapenzi nyinyi?
Bora useme wewe.
Nyinyi mnajua mapenzi jamani nyinyi? He, he. Penzi kitu kingine jamani.
Shangwe,
Abe dada.
njoo zoe majani. We Shangwe, si nimekwambia njoo zoe majani hapa.
Abe dada. Nakuja dada kuzoa.
Yaani kama nimekwambia uache. Ah, tafuta kitu uzolee. Majani. Tafuta kitu uzoe hayo majani. Sawa dada, nazoa. Ulikuwa ndani.
Nilikuwa ndani.
Mimi nikajua umetoka umeenda kwenye mambo yako. Vipi kulala mpaka saa hizi?
Hapana.
Umeamua tu kupumzika. Haya. Vipi mbona hivyo? Milo.
Kamilo.
Milo.
Kamilo.
We Milo.
Kamilo, dada. Mwangalie kaka macho yake, anatuacha huyu.
We Milo.
Kaka, Kamilo.
Milo.
Kamilo. Kamilo.
We Milo. Milo.
Kamilo. Kamilo.
Kanitie nitastahili mara moja.
Haya sawa dada.
Milo mdogo wangu, umepata na nini? We Milo. Milo.
Unapata na nini mdogo wangu?
Shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
We shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
Shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
Naona mmeleta nyanya. Na hii nyanya iko na matatizo makubwa. Hii nyanya imerogwa.
Mganga Kibonde amerogwa.
Amerogwa.
Ndiyo, amerogwa. Na mtu aliyemloga atoki mbali. Ni hapo hapo jirani yenu.
Dada, itakuwa nani aliyefanya hivyo kama sio mzee Kanga?
Tumekuelewa mganga, kwa hiyo unatusaidiaje ili kuokoa uhai wa mdogo wangu?
Sawa. Nitawafanyia kwa 150,000.
Sawa Kibonde, tusaidie.
Sawa.
Hali ya mdogo wangu ni mbaya sana Kibonde, naomba tusaidie.
Sasa inabidi kuna dawa nimpake. Hey, shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
We shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
Shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
We shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Nalia na dunia.
We shing'alang'ala nalia ndonde shing'alang'ala.
Habari zenu mabinti zangu.
Habari zetu mbaya, ulolifanya kwa mdogo wangu limeshakuwa, tafuta na lingine.
Mabinti, mbona mnaongelea mambo magumu kiasi hiko?
Hivi we mzee, yaani nani hapa kijijini asiyejua kwamba wewe ndio umemtesa kaka yetu, umemroga mzee Mwanga, umemtesa kaka yetu hadi sasa hivi bado anaumwa.
Nimeshindwa kuvumilia binti wewe. Kwa nini maneno makali kiasi hiko?
We mzee, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Usirudie tena kwa kitendo hiki ulichomfanyia mdogo wangu. Umesikia eh? Umenielewa? Ishia hapo hapo. Wewe mzee we, tafadhali jiangalie sana.
Unajua huyo binti
Kwani uongo? Uongo hujamroga mdogo wangu wewe? Hujamroga mdogo wangu? Ovyo, yani mzee wa ovyo kweli huyu. Pole mdogo wangu.
unashindwa kulikalia kimya hili swala, huyu kama mwanangu. Kwa hiyo hawezi kuniongelea maneno magumu kiasi hiko. Kwa hiyo maneno magumu unaniongelea mimi najisikia vibaya sana ya kunidhalilisha mimi. Sipendi kusikia hayo maneno.
Nyamaza mdogo wangu.
Dada, yule mzee Kanga mimi na yani Mungu tu anisamee. Yule ndo alofanya kitendo cha kaka yetu mpaka aumwe.
Sio Mungu akusamehe, ni kweli. Wala hujaongopa mdogo wangu, kweli kabisa. Hujaongopa. Ila yule mzee atalipia. Kwa hiyo ataliyofanya kwa mdogo wangu. Milo pamoja na yeye kukupiga kofi lake lazima yalipie. Twende mdogo wangu.
Wangu, mbona umekaa hapo kimya, alafu naona hauko sawa?
Ya walimwengu mke wangu.
Ya walimwengu amefanyaje? Mbona unanitisha?
Nilikuwa natokea maeneo ya sokoni, nilikutana na watu njiani. Aisee, nimejisikia vibaya sana. Njia nzima wanatuimba sisi kwamba tunahusika na ugonjwa wa Milo. Yaani inamaanisha kwamba sisi ni wachawi.
He, yamekuwa hayo tena?
Ndiyo.
Ah, mimi lazima niende kwa kina Milo nikawaeleze ukweli. Anatutia aibu kijiji kizima hichi, sisi wachawi. Mimi sikubali, lazima niende.
Na haya yote kayataka mwanao Pinki, lakini sasa wameshachelewa, kwa maana hapa kijiji kizima kinatambua kwamba hili swala la ugonjwa wa Milo sisi ndio wahusika wakuu, yaani sisi ni wachawi. Kwa hiyo utajisumbua bure mke wangu.
Mimi naenda. Iwe amesababisha Pinki, amesababisha nani, naenda kuwaeleza ukweli. Ametutia aibu. Uona unavyofikiria mimi macho yangu nitayaweka wapi? Naenda.
Haya, sawa.
Kaka, kunywa kwanza dawa. Kunywa kwanza.
Shangwe mwanangu, ujambo?
Jambo mama, shikamoo.
Mgonjwa anaendeleaje?
Ah, kangu. Hajambo.
Ehe. Na ukijua utafanya nini? Mwana Isaya mkubwa wewe, mchawi wewe.
Wande, maneno gani hayo unaoniambia mimi?
We mchawi, ukijua kakaangu anatuendelea utafanya nini wewe?
Wande, maneno gani unaoniambia hayo?
Geuka uende.
Wewe baki kuwa na imani potofu hivyo hivyo. Unaacha kumhangaikia mdogo wako, ujue kinachomsumbua kitu gani, unabaki na imani mbaya tu. Haya.
Geuza uende mama wewe.
Dada, mwangalie kaka.
Sasa cha kufanya hapa, wewe inuka, kamwite mganga, fanya haraka, acha mimi nibaki naye hapa, sawa?
Hivi wewe msichana wewe. Yaani mwangalie kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya, huna hata haya, msichana mzima. Hivi kweli kakangu unampenda wewe? Yaani umekaa kwenu kakangu ameumwa, yaani uko hoi taabani, hata kunyanyuka kwenu uje kumwona kakangu inakuwa kazi. Unampenda kweli kakangu wewe?
Unajua nakushangaa. Tena nakushangaa haswa. Nyinyi si ndio mnatembeza maneno mtaani kwamba mimi na wazazi wangu ni wachawi. Tena leo nitoe miguu yangu kwetu nije kwenu eti kumwangalia kaka yako. Yaani unajua unanishangaza binti. Tena unanishangaza haswa. Mimi siwezi kufanya hiyo, yaani hiyo shughuli siwezi kuifanya. Sijui unanielewa? Sifanyi hata siku hiyo. Kuhusu kumpenda, kuto kumpenda mimi ndo najua. Sijui unanielewa? Nyie endeleeni kusambaza maneno ya uchawi, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, lakini mimi mkono hautoniona. Nimemaliza.
Wewe nenda. Kakangu utakalomkuta lolote, kuanzia wewe na familia yako, yaani sitomwacha hata mmoja katika familia yenu.
Mume wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupungua tu.
Naam mke wangu.
Hebu punguza mawazo, utakuja kusababishia ugonjwa usipokuwa na sababu.
Ndio mke wangu, naliongea hilo liko sahihi. Lakini kinachoniumiza zaidi kuhusu kuhusishwa na huu ugonjwa huyu kijana Milo. Najua kabisa kwamba sisi sio wasababishaji, lakini hapa kijijini wanatunukuu vibaya. Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu.
Sawa, pamoja na hayo, Hakuna ukweli wa hayo maneno.
Ndio.
Wewe waache waongee wanavyoongea. Maneno hayaui mtu. Usije ukapata matatizo ukanisababishia mimi hapa kutokuishi vizuri. Kwa hiyo ya walimwengu yaache kama yalivyo, yasikuumize kichwa.
Sawa mke wangu, nitajitahidi kuyapuuzia yale maneno. Ila kuna jambo nahitaji kulifanya.
Jambo gani tena mume wangu? Mbona umenuna? Chota maji leo tu ndo unaona kiasi hicho.
Bora ingekuwa maji mama. Nimekutana na Shangwe hapo anaanza kunirushia maneno na nichamba.
Kisa nini?
Mama, maneno ni yale yale tu ya kusema sisi tumemloga ndugu yako. Mbona nipo katika kiza kinene nisichoweza kuona chochote kilicho mbele yangu. Isitoshe Milo ni mpenzi wangu, lakini toka ameanza kuumwa sijaweza kumuona. Lakini sitoweza kwenda kwa sababu dada zake wananituhumu mimi na familia yangu kuwa sisi ndo chanzo cha kumloga Milo, chanzo cha ugonjwa wa Milo. Lakini hapana, itakuwa nimekosea, lazima nikamuone Milo.
Pinki, mbona ingia na kutoka? Safari ya wapi tena mwanangu?
Jana baba aliniambia leo anataka kula wali na samaki. Kwa naenda pale kwa Samuel kwenda kuchukua.
Aya, nenda. Pinki,
Abe mama.
usisahau kununua nazi huko
Haya.
na usichelewe kurudi.
Haya sawa.
Mimi leo nimechoka kukaa jikoni leo.
Odi.
Hapo hapo, ishia hapo hapo. Umefuata nini hapo?
Nimekuja kumwangalia Milo.
Eti nimekuja kumwangalia Milo. Umekuja kumwangalia Milo au umekuja kummalizia? Kwani wafikiri sijui baba yako anachokifanya? Najua kila kitu. Umepewa na mizigo na baba yako je kummalizia mdogo wangu. Toka mbele yangu nisikuone.
Tatizo lako Wande, mna imani potofu, na hicho ndio kinachosababisha mpaka haya yote yanatokea. Babangu mimi sio mchawi na hajahusika kuhusu ugonjwa wa Milo.
Eti baba yangu sio mchawi, wewe hujui. Toka, ondoka, unaniangalia nini?
Naona leo upo sahihi kunipiga hiki kibao, lakini siku kija kujua ukweli ndio utajua kwamba sisi hatujahusika na ugonjwa mdogo wako.
Dawande,
Unasemaje na wewe?
hicho kitendo ulichokifanya si sahihi, kumpiga Pinki. Unajua yule ni mchumba wa kaka yetu Milo, na wewe umempiga. Ulichokifanya si kizuri.
Kwa hiyo sahihi nani? Mzee Kanga kunilogea ndugu yangu, si ndio?
Hapana, hapana, ila na wewe ulichokifanya si sahihi, kumpiga Pinki.
Huyo Pinki si ndio sababu ya kuwa na hali hii mdogo wangu, yeye na baba yake. Ulitaka nifanye nini? Nakuuliza wewe, ulitaka nifanye nini? Hebu nendaga huko na wewe. Na wewe potea. Kwenda mwana kwenda wewe. Muangalie sura yake. Jalana wewe na familia yako. Nyoo.
Wale wamezoea kunipanda kichwani. Sasa leo naenda huko huko.
Mama Pinki vipi? Mbona na jazba hivyo?
Wale wapuuzi wamenipigia mwanangu. Sasa mimi naenda huko huko wakanieleze mwanangu amefanya nini mpaka wamempiga. Wale wanajua uchungu niliopata mimi siku ya kumzaa huyu. Huyu tangu nimemzaa sijampiga hata kwa chelewa. Sasa leo naenda huko huko watanitambua.
Sasa Mama Pinki, huko unataka kwenda huko, haupunguzi tatizo bali utaongeza tatizo. Sawa? Mimi nakushauri usiende.
Ina maana wewe umefurahia walichomfanyia binti yako, si ndio? Juzi umeshtumiwa mchawi, leo anakupigia mtoto wako. Sasa kama unawaogopa ni wewe, mimi siogopi, naenda huko huko watanieleza.
Mimi naongea sasa hivi hapa kama mumeo, sawa? Mimi nakushauri usiende huko unataka kwenda. Inua kwato zako hapa kwenda huko, itakalokutokea wewe utajisababishia matatizo, sawa? Kuna jambo linanitia shida hapa mtaani.
Eh,
Mimi nafikiri fika unaelewa kwamba ugonjwa unamsumbua huyu kijana hapa mtaani.
ndio.
Ni kwamba huyu kijana mtaani hapa ana matatizo, hilo inajulikana kwamba mimi ndio mhusika mkuu wa hili tatizo kwa yule kijana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, japokuwa hata kwa ushauri, kwamba naweza nikaanzia wapi ili hapa mtaani na mimi nionekane mtu.
Mm.
Maana familia yangu pia iko matatani kuhusiana na ugonjwa wa yule kijana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri unisaidie.
Aha, sawa. Kwani huyu tangia alivyoondoka walimpeleka hospitali?
Hapana, mimi nasikia tu alienda kwa mganga.
Walienda kwa mganga.
Alienda kwa mganga.
Sawa. Haya mambo ya kuendekeza shirki yanakuwa sio mazuri, yanakuwa mabaya sana, kwa sababu hawa vijana sasa hivi mambo mengi wanayafanya.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuja kukuta sijui ya mambo ya mazoezi, mara sijui kazi zingine zinakuwa ngumu wanazifanya, mtu anadodoka tu ghafla hapo. Mimi nikiongea hivyo, mdogo wangu mwenyewe mumewe ni fundi seremala, alidodoka tu hapo ghafla tena damu madonge yanatapika hapo.
Ndio.
Mimi nikaja kuitwa, twende mama kule, mdogo wako hivi kweli, kumwangalia anatapika madonge. Tukaambia nendeni hospitali, tukaondoka Songa kuja kupimwa, kaonekana kweli ana TB. Sasa hivi yule pale tangia 2005 yule pale yule tunamtuma. Je, tungeendekeza shirki?
Hata kijana pia naye anakohoa damu.
Anakoa damu.
Lakini swala la hospitali linaweza likamsaidia.
Eh.
Ndio. Mimi
Kwa hiyo sasa wewe ushauri wako ulikuwa unatakaje?
nilikuwa naomba unisaidie kwa jambo moja.
Eh.
Nilikuwa nataka utoke hapo uende kwa yule kijana pale kwa ajili ya kuzungumza nao ampeleke hospitali. Kwa maana kwamba hili swala kwangu litakuwa gumu sana kufika mimi pale.
Sawa, mimi nitaenda kama watanielewa, kama mimi ni mama yao.
Ndio.
Nilienda pale kuwaambia kama mama yao wa mtaa, nikawashauri wakanielewa.
Ndio.
Ikiwezekana kesho usiku, kesho asubuhi waondoke hospitali, kwa sababu saa hizi ni usiku.
Sawa, nitashukuru sana kwenye hili jambo mama. Naomba unisaidie ili niweze kuishia kwa amani hapa mtaani.
Haya, sawa, mimi nitaenda.
Sawa, maana sina amani kabisa hapa mtaani.
Mimi nitaenda.
Sawa, hata kutembea kwenyewe mimi naona aibu hapa mtaani.
Haya.
Wewe unatoka nje ni uende kwa sababu gani na kuuliza? Kwa nini uende? Wewe tangu. Sasa hutaki kuenda, mimi nimtume nani wakati wewe ndo mdogo wangu?
Dada, mimi siwezi kwenda kwa sababu huyo mganga wako toka umeanza tiba ya Kamiro hamna unafuu wowote uliopatikana kwa kaka, zaidi ya kila siku tukuumwa, yaani hamna unafuu aina yoyote ile. Mimi siwezi nikaenda dadangu.
Sawa. Mimi nakubaliana na wewe. Lakini mdogo wangu mimi akifa, wewe utakuwa mhusika mkuu katika hili.
Sawa dada, mimi nitakuwa mhusika mkuu na wewe pia utakuwa mhusika, kwa sababu toka kaka kaumwa hujali kumpeleka hospitali. Wewe kazi yako ni kuzunguka tu kwa waganga, hujali lolote lile, nawe pia ni mhusika.
Wewe mbona unakuwa jeuri kiasi hicho? Umekuwaje siku hizi? Umekuwaje? Mbona umebadilika hivi?
Sawa, uamuzi wako uliofanya Ni mzuri, kibao hakijalingia, ongeza chengine. Ukweli unauma, si ndio?
Sasa umekuwa wewe jeuri kweli.
Yenyewe mabinti, kwa nini mnagombana hivyo?
Hayakuhusu wewe mtoto. Kilichokuleta hapa nini? Umefuata nini hapa nyumbani kwetu na kuuliza? Wewe si mwanga tu, mchawi mmoja wewe.
Nimeshindwa kuvumilia. Kwani una wazazi kama mimi? Kwa nini unaongea maneno mabovu kiasi hiko? Naomba uniheshimu kama unavyoheshimu wazazi wako. Najua hapa kijijini mshanichafua sana, ila ujio wangu hapa kwa jambo hili moja tu. Nimekuja kumchukua Milo nimpeleke hospitali, kama si leo au hata kesho. Ndiyo,
Umchukue Milo wewe kama nani?
kama si leo, kesho. Naomba nimchukue Milo nimpeleke hospitali.
Umchukue Milo wewe kama nani? Ndugu yake anakuhusu nini Milo wewe?
Dada, wewe ni ndugu yangu, ila ushauri wako si usapoti. Mwache mzee Kanga amchukue Kamilo ampeleke hospitali, kwa sababu Kamilo anaumwa, wewe hujali kumpeleka hospitali, unamchukua unampeleka kwa waganga, na toka umempeleka kwa waganga hamna unafuu wowote anaopata Kamilo, zaidi tu ya kukonda na kutapika damu. Mwache mzee Kanga amchukue Kamilo ampeleke hospitali.
Sawa, nakubaliana na huo ushauri wenu, lakini sitomwachia mzee Kanga peke yake amchukue mdogo wangu ampeleke hospitali. Akienda kumuua huko mimi nitajuaje? Mguu kwa mguu na yeye ndio tunaenda hospitali, lakini kumwachia peke yake sio kweli.
Sawa, mimi naondoka. Kesho asubuhi nitakuja hapa tuongozane wote tumpeleke Milo hospitali. Mimi naenda.
Huyu amelala mchana huu. Mbona mlango uko wazi alafu mwenyewe anakoroma kama hivi? Jamani, huyu hajaibiwa huyu. We Wande. Wande. We Wande. Wande. Mbona umelala?
Mama, karibu.
Eh. Asante. Asante. Salamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujambo, sijui nyinyi.
Nashukuru tu kwa napumzika tu hapa kuchoka.
Mupo.
Nimeamua nipumzike kidogo. Mzee naye anasemaje?
Yeye jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Ndiyo. Tupo mama yangu. Niambie. Karibu.
Mimi nimekuja kuoneni, nasikia watoto wanaumwa, nasikia nani anaumwa. Ngoja kwanza nikawaangalia watoto shida ni nini.
Milo bwana, mimi nahisi itakuwa amerogwa. Hali yake sio nzuri, lakini wasiwasi wangu mimi wameshamroga hapa kijijini mdogo wangu.
Lakini msitangulize kulogwa wanangu.
Ndiyo.
Msitangulize jambo la kulogwa. Kwanza nendeni kwanza hospitali mkapate vipimo. Alafu mkirudi huko ndio mjue kuhangaika kama mnaenda kwa waganga, kama mnaenda wapi, lakini kwanza nendeni hospitali.
Sawa, nimekuelewa mimi ushauri wako, nashukuru. Nitaufanyia kazi.
Ndio.
Lakini japokuwa na wasiwasi sana ya kurogwa mdogo wangu, ila nitafanyia kazi wa ushauri wako.
Hata kesho nendeni kwanza hospitali. Hawa vijana mambo mengi wanafanya kwa mabarabarani. Nyinyi mnajua kupokea tu hela, akirudi dada zangu ni hela hii hapa ya kula, lakini kazi ngumu wanazifanya kwa barabarani, nyinyi hamwezi kujua wanangu.
Ni kweli mama. Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo. Alafu tutajua majibu nitakayopata, basi nitakujulisha na wewe pia.
Haya, sawa.
Nasikia huko jana kulidamshi nakwambia watu walienda kutoa.
Unaambiwa mama ati kope nchi 50 unaambiwa.
Amevaa. Ndio nimesikia kaambiwa sijui na MC mama Atia anaingia kavaa wigi kama cha bwasi.
Ya, basi nikwambie. Alivyoambiwa hivyo mwenyewe sikaona kasifiwe. Nakwambia anafanya hivi, anatikisa kichwa ni kama Isha Mashauzi.
Nasikia akasema watanitambua tarehe 13 mwezi wa 9.
Mama huyo. Habari za saizi?
Nzuri, habari za hapa?
Nzuri, nyumbani ya wajambo.
Hawajambo, sijui nyinyi mnavyoendelea.
Mimi namshukuru Mungu, lakini sio sana. Maana imetokea hospitali huko. Kumpeleka Milo hospitali.
Ndio.
Tumemchukulia vipimo, amegundulika ana kifua.
Imegundulika na kifua.
Ndio.
Kifua hicho cha kukohoa au cha TB?
Kifua cha TB.
Cha TB.
Naam.
Bora ilivyojulikana, kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, maana tulivyodhalilishwa kijiji hichi. Unajua hatunogi? Yaani hatunogi hata kidogo, yani tumedhalilishwa sisi.
Wachawi tena.
Mungu ana rehema zake.
Ndio pale niliposema
Kifua, TB.
Ndio.
Kumshukuru Mungu tutaishi kwa amani sasa.
Haya, kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ndio maana tukasema msiendekeze shiriki pasipokuwa kwenda hospitali. Kwanza nendeni hospitali, alafu ndio ijulikane. Sasa ndio watabaki na aibu sasa.
Ndio.
Wewe acha. Mimi na mume wangu ndo wachawi.
Ndio tunavyosema msiendekeze shiriki. Haya sasa, yale madawa waliokuwa wanampa ya kumkaanga tumboni huko akayatupege tena. Sasa mbona hamjarudi naye?
Tumemwacha hospitali kwa sababu hali yake sio nzuri. Kwa hiyo bado yuko chini ya uangalizi wa daktari.
Ndio.
Kama atapata unafuu basi watamruhusu.
Haya, bora wamruhusu, afu zile ndumba tena yale majani waliokuwa wanampa wakayatupege tena.
Awali ya yote tumshukuru Mungu, maana hamna binadamu ambaye hakosei.
Ndio.
Basi kama aibu ya kwao Ndio.
Ya kwao. Watabaki tu na aibu, ila Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Ndugu zangu, mimi nimewaiteni hii kikao ni cha familia mbili. Nafikiri hata nyinyi mnashangaa na mimi pia nilikuwa ninashangaa, lakini kikao hiki mimi alioniagiza niite familia hii hapa ni Bi Wande. Kwa hivyo inabidi tukae tumsikilize, tujue nini dhamira yake ya kuitisha mimi kikao hiki. Karibu Bi Wande.
Asante, mimi nashukuru. Nashukuru kwa kufika kwenu hapa. Lengo na madhumuni la kuwaita hapa ni kuja kuwaomba msamaha Mzee Kanga na Mama Pinki pamoja na Pinki mwenyewe kwa kitendo nilichowafanyia cha udhalilishaji mimi na mdogo wangu Shangwe. Naomba mnisamehe kwa kuwaita wachawi. Naomba mnisamehe, nimewadhalilisha sana, ila binadamu hakuna mkamilifu. Nimegundua kosa langu na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuwataka radhi nyinyi wote kwa pamoja. Naombeni munisamehe. Mama Pinki, naomba unisamehe. Pinki pia nawe naomba unisamehe. Mzee Kanga pia naombeni munisamehe jamani kwa kosa nililolifanya mimi na mdogo wangu kuwadhalilisha. Nisameheni jamani.
Dada, sisi wote ni binadamu, hamna binadamu aliyekamilika. Hatuna budi, tumefanya kosa na tumetambua, tunatakiwa tuombe radhi. Mzee Kanga, tunaomba tusamehe sana kwa kosa tulilolifanya. Mama Pinki, tusamehe sana kwa kosa tulilolitenda, tulikuwa hatujui tulitendalo. Pamoja na Pinki, tunaomba mtusamehe sana, tulikuwa hatujui kosa letu na hatujui tunalolitenda. Tunaomba sana mtusamehe, nyinyi ni kama wazazi wetu, tusameheni sana, tunawaomba.
Ndugu zangu, Mzee Kanga, Na ndugu zangu kwa ujumla, naomba tusameane. Na haya yote yanatokana kutokana na elimu finyu. Eti kama tungekuwa na elimu haya yote singetokea. Kikubwa naomba mtusamehe. Na haya yote sababisho ni mimi. Bila mimi haya yote singetokea. Naomba tusameane sana.
Basi. Basi. Basi.
Mzee baba, naomba unisikilize.
Kijana wangu, acha kulia. Yote haya niliyajua yatatokea tu. Najua kabisa mlikuwa mjui mlitendalo. Kwa hiyo mimi nimewasamehe. Uwe na amani. Sawa?
Sawa. Asante sana, nashukuru pia kwa msamaha wako.
Sawa. Kaa chini. Sawa.
Jamani, naomba mnisikilize. Mimi nafikiri yote yashazungumzwa. Biwande ameomba msamaha kwa matukio yote yaliyotokea, ila ninachoomba, matatizo haya hayajaanzia leo. Hata zamani matatizo ya kuumwa, kufa yalikuwepo, ila sisi tulikuwa na subira. Sehemu ya kwanza tulichokuwa tunaenda kwenye mahospitali yale ya wazungu ya mission yale kwa mabuluda. Kienda kule mnapata vipimo, kama ni TB unapata tiba, sio kukimbilia kwa waganga. Waganga hawa sasa hivi walio wengi sio wa kweli. Kwa hiyo utakuta mtagombana wanafamilia, mtafanya hivi kwa ajili ya kusikiliza kwa waganga. Tuache kwenda kwa waganga. Ukiumwa tuende hospitalini, kule vipimo vyote vipo. Kwa hiyo mimi niseme tu niwaombeni, tupeane mikono ili zisirudie tena. Mimi nafikiri niishie hapo.